Baada ya gari
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2026. Hapa ni katika maeneo ya kata Mlangarini, Chekereni, ni wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Tumekuja kuripoti kuhusiana na ajali iliyojitokeza usiku wa kuamkia leo. Gari lenye namba za usajili T 690 EFK. Gari hii imepata ajali maeneo haya. Kwa mujibu wa mashuhuda, wanasema kwamba asubuhi walivyopita katika eneo hilo walikuta gari iko korongoni, lakini baada ya muda baadhi ya mashuhuda wakaenda kuchungulia na wakakuta ndani ya gari hiyo kuna mwanamke mmoja tayari alishakwisha fariki dunia. Ndipo wakatoa taarifa katika vyombo vinavyohusika na maiti kaja kutolewa kwa ajili ya taratibu nyingine.
Hii gari niliona kwenye saa 1 hivi. Baada nilikuwa mbali kidogo, naona gari liko korongoni. Nilipokuja sikufika kwenye gari kabisa, nilikuwa peke yangu. Baada ya kuliona nikajua labda watu wamepata huduma, wameondoka, wameondolewa. Baada ya kuja nimetoka hapo njiani nikakutana na kijana mmoja wa Toyo, akaniambia tena tukaangalia kama kuna mtu tumsaidie. Nikamwambia hapa itakuwa hamna mtu kwa sababu gari haiwezi kaa hivi muda wote, hamna mtu hata mmoja. Ndo kuja akafungua mlango, kufungua mlango akakuta huyo mama yuko ndani amekufa. Tukashtuka kiukweli. Baada ndo akaniambia twende tukatoe taarifa hapo kituoni. Baada ya kutoka hapo barabarani tukamwona askari naye anakuja. Kumbe alipita na gari akawa ameiona, akafika mbele akarudi. Ndo akawa amekuja, tukaenda naye mpaka pale, akafungua mlango kuangalia, anamkuta kweli mama amekufa. Ndo akatoa taarifa wapi kituoni. Ndo baada ya muda gari ya kituo kaja ikachukua wakampeleka mochwari. Hatukujua kwa sababu kuna kijana ambaye anasema kwenye saa 2 jana amepita usiku akaiona iko hapo. Yeye kwa mawazo yake akajua labda wao wanavuna mahindi amepaki hapo. Kwa hiyo hakuna anayejua ni saa ngapi ajali imetokea. Inaonekana imepita na hapo ndio haya majani imefika. Baada ya nadhani mkuja akagonga mti ndio ikaenda kule. Labda kitu kama miaka kama labda kwenye 30 hivi kama sikosei. Kumuona usoni kwa sababu yani nadhani amevunjika shingo kwa sababu kichwa kimeangalia chini. Hata alivyombeba hatukuona usoni hajaonekana. Lakini tu kama miaka kama 30 kama sikosei. Kuna alama kichwani. Inaonekana amepasuka kichwani. Wawe makini na barabara kwa sababu barabara zina kona. Ina maana huyu nadhani ilikuwa spidi sana. Na labda hii njia labda haifahamu vizuri. Kwa sababu wapo wamepiga piga simu hapa haijulikani wa wapi. Wameshindwa kuelewa. Naona kuna simu, sijui kuna pochi hapo. Na simu wa maskari walichukua kwa ajili ya kuangalia namba kuwasiliana na ndugu zake. Lakini ilikuwa ina touch. Nadhani sijajua kama wale waliompeleka kule wamewasiliana naye. Kona ni kali na ajali ni nyingi zinatokea hapa. Kwa hiyo natakiwa wawe na tahadhari. Kuna kona, kuna mteremko. Kwa magari mengi huwa njia yanaanguka. Lakini sasa nadhani labda ni ugeni, sijajua ni ugeni, sijui ni nini.
Jina naitwa Idi Juma, ni mkazi wa Chekereni. Kwa ushauri wangu kaka, haswa madereva wenzangu, tunapoitumia hii barabara ya kutokea Moshono kwenda Mandela Road, hii barabara mara mingi sana ajali zinatokea maeneo kama haya hapa. Nachoomba mimi madereva wawe makini, haswa wageni ambao wanapita kwenye hii barabara, kwa sababu kiukweli mimi nakaa pale Chekereni, watu hawana ustaarabu kabisa na barabara hii ya kushuka kwenda Mandela. Hawajui kwamba hapo kuna kivuko cha reli Chekereni, ambapo watu wanapaswa kutambua hilo, wapite kwa mwendo wa kawaida ambayo tumepangiwa na sheria kwamba inasema kwamba ukifika pale kuna kibao kimewekwa alama 50 ambapo unatakiwa ufanyeje, upunguze mwendo, lakini watu wanafungulia mpaka 180, watu wanatembea, hawajui kwamba hapa kuna mkusanyiko wa watu, lakini unakuta watu wako na spidi ambazo zikifika huku mbele mara mingi zinakuja kuwashinda, ndo hivi tunapoona ajali zinatokea. Tunachukia sana hata sisi wenyewe, ndio maana tunakuja kufikiria kunasema kwamba ingekuwa kuna uwezekano au serikali inatusikia, wangetuwekea hata bamsi pale kabla hawajaweza kuvuka reli ili watu wapunguze mwendo, kwa sababu kuna watoto wanavuka pale na ajali nyingi zinatokea kwa ajili ya watoto wanagongwa kutokana na nini? Watu wanatembea mwendo usiokuwa wa kisheria. Unaona?
Huyu mtu usingekuwa ni mwendo aliokuwa nao, na hisi asingeweza kupata ajali kama hii. Lakini huyu kilichosababisha mpaka mtu akaweza kufika huku, huu ni mwendo mbaya, alafu isitoshe hapa hii ni kona. Hii kona inaua watu wengi sana. Hata bodaboda wenyewe ninaposema, mimi mwenyewe ni bodaboda, dereva bodaboda. Lakini bodaboda mara mingi unakuta bodaboda imeingia huku kichakani kutokana na nini? Kutokuzingatia sheria za barabarani. Ninachoomba sheria zifuate mkondo wake. Megonga mti ndio maana unasema hii yote inatokana na nini? Na spidi. Spidi ndio ambayo inaweza kusababisha wewe ukaweza hata ukashindwa kuicontrol gari, alafu mtu anavuta mafuta labda 80, 90 mpaka 100 kule, alafu hajui kwamba hii ni kona. Ni kitu ambacho ni hatari katika maisha yake. Ndio kama hivi vitu vinatokea hivi. Si hatupendi kweli. Hii kona sana, mara mingi sana magari yanaingia huku, mara nyingine yanaenda kugonga miti pale. Kikweli mimi nasikitika. Nachoomba gari waweze kututazamia hili pale maeneo ya Chekereni, waweze kutuwekea angalau hata bamsi iweze kuwapunguzia hawa watu mwendo wa magari. Yaani kiukweli mimi sipendi kuangalia mazingira ambayo yanaweza kufanyaje, inaendelea kutuharibia sisi vijana. Unaona mtu anagongwa, mara mwingine anafanya vile, mtu anakimbia na gari, tunaanza kufukuzana. Mimi sipendi. Huo ndio ushauri wangu mimi.
Majina anaitwa Machumbe Juma, ni mkazi wa Kijenge Arusha. Lakini ajali kama hizi ni kuepukana na mara nyingi. Kwa mfano kama sisi watu wa barabarani mara nyingi haya huwa yanatokea. Hata mimi ni bodaboda, hata leo kipindi nashuka kutoka mjini Kijenge naelekea Usa, nimekoswa na fuso hapo Moshonokona, lakini bado nilikuwa na ile hofu. Lakini kwa baadaye nilivyofika huku chini, ni wakati naelekea Usa, baada ya kufika kituo cha polisi hapa Kijenge kwa chini hapa kituo cha polisi cha Chekereni, nimekutana na ajali hapa. Sasa hii ajali jamani, yani nimekuwa na hofu sana, na wakati narudi tena nimekutana na fuso tena nimekoswa. Sasa baada ya kufika hapa yani kiujumla sijui nisemeje. Yani kiujumla unajua kwenye swala la barabarani haijalishi wala eti una uzoefu wala kuwa sijui nini. Yani ajali ni ajali tu ndugu zangu. Ajali ni ajali, haijalishi kwamba barabara haina uzoefu wala nini na nini. Lakini huyo mtu inaonekana kama kweli alikuwa amelewa au hajalewa au hajafanyaje, lakini tuepukane na ajali. Hii ajali imesikitisha sana, imeniuma sana. Baada nilivyofika kwenye hilo tukio nikaona hiyo ajali ilivyotokea, japokuwa sijashuhudia huo mwili, lakini I say, yani ni kumshukuru Mungu tu. Yani tuchukue tahadhari kiujumla.